Kwa majina naitwa Elias Mahona Matai. Asubuhi ya leo kwenye saa 12 asubuhi nilikuwa naenda kwa shemeji yangu, juzi amejifungua. Sasa akawa ameniagiza kwamba niende kule. Nafika sasa hapa, nafika pale nikakuta sasa, nikasikia kelele. Sasa nikajiuliza ni nini hiki kinaendelea? Naona? Sasa baada ya kufika hapa akatokeza sasa baba mmoja pale chini, si alikuwa analima, si anafanyaje? Anakimbia sasa. Anakimbia sasa kutoka kwenye mahindi, anakimbia kwenda hivi. Pale juu alipofika hapa na mimi nimefika maeneo haya. Kwaona sasa yule kwa mbele yake sasa pale kuna binti mwanafunzi analia. Analia, analia, na nisaidie, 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 nisaidie. Kwenda pale wakuta sasa yule jamaa kashamvulisha nguo zote, kashamkandamiza sasa hizi shavu hizi, anang'ana sasa na mambo yake sasa kuanza kuingiza kile kitu. Fika pale sasa pale sasa jamaa naye mjasiri, kwa sababu mimi nilikuwa na kibaskeli hiki. Nimeweka sasa pale. Yule jamaa ndo akawahi, kaenda kumkamatilia sasa yule jamaa. Kamng'ang'ania kabisa kwa nguvu kabisa. Kufika sasa pale na mimi sasa kufika pale tukaanza sasa ile jitihada sasa ya kung'ang'ana sasa. Huyo binti sasa kakurupuka sasa kukimbia, tukamkamata na mama kwa sababu akili ilikuwa kama imeshachanganyikiwa. Yule jamaa sasa kamng'ang'ania sasa, kamng'ang'ania sasa. Kaanza kupiga yowe sasa, kupiga yowe sasa, wananchi wakaanza kujitokeza sasa, kujitokeza sasa, kujitokeza. Sasa kujitokeza pale wananchi, kambulia sasa kamleta hapa. Tuambie, tuambie, tuambie kwamba nini kulikoni. Binti akasema amenianzia kula na nikimbiza na nikimbiza. Mpaka sasa hivi tukamuuliza yule binti kwamba wewe labda alishawahi kukutongoza? Hamna. Hajawahi kunitongoza mimi. Basi tukaendelea kumuuliza jamaa kulikoni hivi? Jamaa haongei. Wananchi wamekuwa wengi sasa. Anayefika fimbo, anayefika jiwe, anayefika kila kitu. Akawa ameanguka hapa sasa. Baada ya kuanguka hapa sasa, hilo tukio sasa wananchi sasa wengi wamejaa sasa kitito, wakajaa, wakajaa. Kaanza kumpiga, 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 kaanguka chini. Kumbe jamaa kujitokeza kwa alikuwa na mafuta. Aliyatoa wapi mafuta ya taa ya petroli? Kamwagia sasa yule jamaa. Baada kumwagia akaanguka chini na makuni, akaanza kuleta makuni. Ndio tukio likawa hivyo. Pa kuzirai. Sisi tukawa tumesambaa sasa, wananchi wakawa wamebaki wengine, mimi nikawa nimeondoka. Nimeenda zangu nilikuwa ambako nilikuwa naenda. Kwa kweli hili tukio limekuwa ni tukio la maajabu. Na kwa ushauri wangu mimi juzi tu hapa kati wamemkuta tena mama mmoja kwenye mahindi pale juu, kama kushinda tu jana. Juzi kakuta mama kapigwa mamoko kichwani, kauawa. Kwa hili tukio limeshakuwa sasa ni endelevu kwetu wa Geita. Sasa matukio ya ubakaji juzi hapa tumesikia tena baba mmoja tena kajinyonga tena Mwatrole. Kwa hiyo imeshakuwa hii, naomba mimi serikali iweke mpango mkakati. Kwa mfano kama hapa maeneo ya wanafunzi hapa waweke kama kuwagawia wananchi haya maeneo wajenge, au kama hawezi kujenga basi wayafyeke sasa eneo hili, maana kwa tukilingazia kuna shule nitakuwa sasa ni majanga zaidi ya majanga. Kwa mimi kwa ushauri wangu naomba kwamba serikali ifanye mpango mkakati, kama inashinda kuwapa maeneo wananchi basi ifyeke haya maeneo pale peupe.
Akaja kuna kijana hivi alipokuja akafika akasemaje, mwenzetu huko amefanyaje? Amechomwa moto. Amechomwa moto, ndo nani balozi sasa wakawa wameandamana kuja huku wakamkuta ameshafanyaje? Ameshachomwa moto. Unaona? Hapo mida mida sasa watu wakaanza kuja, watu wakaanza kuja. Sijui amebaka mwanafunzi. Huyo kijana anavutaga bangi. Huyo kijana anaitwa Kisogo. Kisogo tu anamuitaga, si jina la mtaani.
Hili tukio kwa kweli linatuumiza sana sisi kama wazazi. Tunaomba serikali wawape watu wajenge, labda wafyeke haya majani, labda nani ubakaji unaweza ukanani. Mimi naitwa Diana Martin. Ili eneo kuwa na machaka, na maana nani wavuta bangi wanakuwa wanakuja huku asubuhi wanavuta, wakiona watoto wadogo wanaenda shuleni na wavizia. Na maana walikuwa wameshazoea, sio mara ya kwanza. Watoto labda wanakuwa wanaogopa kuambia wazazi wao.
Hapa Geita mjini tarehe ya leo tarehe 28 mwezi wa pili majira ya saa 12:30 asubuhi katika mtaa wa Bomba Mbili na kata ya Bomba Mbili hapa Geita mjini, mtu asiyefahamika kwa jina, mwanaume mwenye umri kati ya miaka 18 na 22 aliuawa na watu waliochukulia sheria mkononi baada ya kufanya jaribio la kutaka kumbaka binti aitwaye Mwenye umri wa miaka 16, mwanafunzi wa kidato cha pili shule ya sekondari Bomba Mbili. Mwanafunzi huyu aliondoka nyumbani kwake alfajiri kwenda shuleni. Njiani ndo akakutana huyu kijana ambaye alimkamata na kumvutia kwenye kichaka akitaka kumbaka. Huyu binti alipiga kelele kuomba msaada. Wananchi wananzengo, wananchi walikusanyika wakamzingira huyo kijana. Walipomzingira huyo kijana ambaye sasa hivi ni marehemu, binti alifanikiwa kumuokoa binti na kumpeleka shuleni, lakini nyuma yake wananchi hao wakaanza kumshambulia huyu kwa silaha mbalimbali, na baada ya walipomaliza kumuua wakamchoma moto na mwili wake uko kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita. Kwa tunaomba watu wote ambao pengine na wanaume wa aina hiyo waweze kuweza kutambua huo mwili wa huyo kijana. Tunamshikilia mwenyekiti wa mjumbe wa mtaa wa Bomba Mbili aitwaye Salum Maige mwenye umri wa miaka 38, katika kuisaidia polisi ni kujua, kwa sababu tukio hili mauaji yamefanywa na Nanzengo, na sisi polisi tunashangaa marehemu alikuwa tayari ishazingirwa tayari, na hatuoni kwa sababu gani tena zilizopelekea tena uwawe wakati ameshazingirwa tayari. Lakini kwa sababu mauaji yamefanyika na Nanzengo na mtaa unajulikana, kwa hiyo mjumbe wa serikali za mtaa tunamshikilia ili kuisaidia polisi. Wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Geita, hakuna sababu ya kufanya mauaji yasiyokuwa na lazima kama haya. Huyu mhalifu alishadhibitiwa tayari, alishazingirwa tayari. Binti alishaokolewa, amerudi shuleni. Kulikuwa na sababu gani tena ya kumuua na kumchoma moto? Wakati pengine huyu kijana ni kundi, pengine ni kundi la vibaka, kundi la wabakaji. Tungempata sisi polisi angetusaidia zaidi kujua mtandao wao, ametoka wapi, wazazi wake ni akina nani, anaishi na jamii gani. Pengine tujue jamii anayoishi nayo ni jamii ya watu gani. Kwa hiyo sisi polisi tumekosa mambo mengi kwa yeye kuuawa. Angekuwa yuko hai tungefaidi zaidi, maana tungejua anakaa wapi. Pengine ana makundi mengine wanafanya majaribio haya kubaka. Sasa tuna shida kufanya kazi yote.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa